Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku, tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Kipindi kinachokujia kila siku saa 12 asubuhi. Na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kukuletea kipindi hiki. Utakumbuka siku chache zilizopita tulikuwa tunaongea namna ya kuingia kwenye agano la utajiri na Mungu. Theme nzima ambayo tunatembea nayo kwa sasa ni kufanya agano la utajiri na Mungu, kufanya agano la utajiri na Mungu ili ufanikiwe kiuchumi. Tumekuwa tukijifunza ya kwamba unahitaji kuwa na agano pamoja na Mungu. Mungu ni Mungu mmoja, lakini ambaye anajifunua kwa namna tofauti tofauti. Na kwa hiyo anapojifunua kama Mwokozi, unahusiana naye kiagano kama Mwokozi, unahusiana naye kama Baba, unahusiana naye kama Mwalimu. Na inapokuja kwenye uchumi pia unahitaji kuhusiana naye kiagano kama mpaji wa riziki yako, kama Mungu ambaye ni mpaji wa riziki yako, kama Mungu ambaye ni mtoshelevu. Na ndio maana ya majina Yehova Jire, jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwetu kama Mungu atupaye, kama Mungu ambaye ana utoshelevu kwenye maisha yetu ni El Shaddai. Kwa hiyo juu vipindi kama vitano nyuma au vinne nilianza kukueleza hatua ya kwanza ya kuingia kwenye agano ni kupitia baba wa kiroho. Na utakumbuka kuna yale mambo tulisema lazima yako kwenye agano. Moja ni baba wa kiroho, na nikusisitiza nikakuonyesha umuhimu wa kuhusiana vizuri na baba wa kiroho, hasa kupitia Waefeso sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3, na pia wazazi wako wa mwilini, na tumeongea hizo kwa siku kama 4 au 5 zilizopita. Unaweza ukahitaji kurudi nyuma ukafuatilia. Lakini leo nataka nikupe hatua ya pili. Hatua ya pili au jambo la pili la msingi la kufanya kuingia kwenye agano la utajiri na Mungu, nalo si jingine lakini ni tafuta sadaka ya agano. Unahitaji kuwa na sadaka ya agano kwa sababu maagano yote kama tulivyosema yana sadaka. Maagano yote yanakuwa na matoleo au yana mabadilishano ya damu au ya uhai ambayo kimsingi ni sadaka. Kwa hiyo tafuta sadaka ya agano, unahusiana na Mungu kiagano kwa sadaka ya agano. Maandiko mengi katika Biblia yanatuongoza. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35, anatupa kanuni mojawapo ambayo Paulo anatusisitiza. Na hatusisitizi kwa maneno yake ya hekima zake, lakini anatuambia ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo sura ya 20 mstari wa 35 nafikiri. Matendo sura ya 20 mstari wa 35. Paulo anatuambia katika kila jambo nimeonyesha kwamba kwa njia hii ya kufanya kazi kwa bidii imetupasa kuwasaidia wadhaifu au wahitaji. Alafu anasema mkikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe jinsi alivyosema. Kwa hiyo Bwana Yesu mwenyewe alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kuna baraka kwenye kutoa kuliko kwenye kupokea. Kumbuka ile ahadi ambayo tumepewa kwenye kuwatii wazazi inasema ili upate kuwa na heri na siku nyingi. Heri ni mafanikio, heri ni baraka, heri ni kuongezeka. Kwenye eneo la uchumi heri ni kutajirika. Paulo anasema Bwana wetu Yesu Kristo, moja ya maneno ambayo hayaoni kurekodiwa kwenye Injili, lakini aliyeshuhudiwa akisema Bwana Yesu ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kutoa kuna baraka, kutoa kuna ongezeko. Na Mungu anataka uwe mtoaji. Mungu anataka uwe mtoaji. Tumeongea msingi huu tulipokuwa tunaongea misingi ile 10 ya kufanikiwa kiuchumi. Tumeongea swala la utoaji tulipokuwa tunaongea maeneo ambayo fedha inajificha, na kote nimekuwa nikikusisitiza faida za kutoa kwenye eneo la kiuchumi. Hapa nataka nikusisitize kutoa kwa kufanya agano, na hapa ndipo inapokuja sadaka ile ambayo tunaiita ya mbegu, sadaka ya mbegu. Kwa hiyo kama unataka kuhusiana na Mungu kiagano, hakikisha unatafuta sadaka ya mbegu. Hakikisha unatafuta sadaka ya mbegu. Utakumbuka kama tulivyosema, utoaji ulianzishwa na Mungu mwenyewe, na Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa hiyo Sadaka ilianzishwa na Mungu na inaonyesha upendo ambao unao kwa Mungu, upendo ambao unao kwa Mungu. Na hapa niseme jambo moja kubwa sana. Watu wengi wanasisitiza, na hata mimi nimefundisha kwenye ile misingi ya kufanikiwa kiuchumi, ya kwamba unahitaji kumpenda Mungu. Na kwa kadri unavyompenda Mungu, Biblia imetufundisha Mithali sura ya 8, Mungu anakubariki kiuchumi, kwa sababu anasema niwarithishe mali wale wanipendao. Hiyo ni Mithali sura ya 8 mstari wa 17 kuendelea mpaka wa 21, niwarithishe mali wanipendao. Kwa hiyo upendo unafanya Mungu akurithishe mali. Lakini kuna jambo kubwa sana ambalo unahitaji kujua lililo na mahusiano ya upendo na utoaji. Na ukweli ni kwamba kila unapopenda sharti utoe. Kutoa ni kiashiria kikubwa sana cha kwamba unapenda. Na kwa hiyo ukisema unapenda na hautoi, naweza kusema ni sawa na unadanganya. Uthibitisho mkubwa ya kwamba unapenda ni sharti utoe. Kwa hiyo hata kiagano pia, uthibitisho mkubwa ya kwamba unahitaji kufanya agano na Mungu, ikiwemo agano la uchumi, ni kutoa. Nikwambia Injili ya Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu. Alivyoupenda ulimwengu ili kuthibitisha ya kwamba anaupenda, alitoa uhai wa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Kwa hiyo kutoa ni uthibitisho ya kwamba unapenda, na inakazia ule msingi wa kumpenda Mungu ili akubariki kiuchumi. Nataka nikuonyeshe jambo moja ambalo si watu wengi sana wanaliona. Kama ukiniuliza kwenye Biblia, maeneo makubwa mawili au matatu yamezungumza kwa undani sana habari za kupenda na habari za kutoa. Eneo la kwanza ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13, sura nzima ni sura ya upendo, imeeleza upendo. Kwa hiyo ukiangalia ile sura, nikuonyeshe jambo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 inazungumza upendo. Hii ni sura imeongelea upendo. Sura nzima ni sura ya upendo. Angalia mistari iliyonayo. Ni sura moja wapo fupi katika Biblia, ina mistari 13. Habari za upendo au karama ya upendo, Biblia imezungumza kwa sura ya 13 Wakorintho wa kwanza mistari 13. Habari za utoaji zimezungumzwa sana na sura mbili kwenye Biblia, ambayo ni Wakorintho wa pili sura ya 8 na Wakorintho wa pili sura ya 9. Jambo la ajabu sana la pekee hapa Roho Mtakatifu anatusemesha. Ukiangalia Wakorintho wa pili sura ya 8 ina jumla ya mistari 24. Jumla ya mistari 24. Sura ya pili, sura ya 8 Wakorintho wa pili ni sura ambayo inazungumza kutoa. Sura ya 9 pia inazungumza kutoa. Kwa hiyo ni sura mbili za waraka huu wa Paulo mtume kwa kanisa la Korintho zinazozungumzia kutoa. Sura ya 9 pia inazungumzia kutoa, ina jumla ya mistari 15. Maana yake nini? Nataka nikuonyeshe jambo la kihesabu kidogo. Ukichukua sura ya 8 mistari 24 ukajumlisha sura ya 9 mistari 15, maana yake hii barua ina mistari 39. Mistari 39 inaongelea kutoa. Inaongelea kutoa 39. Kumbuka Wakorintho wa kwanza sura ya 13 inazungumzia upendo, ina mistari 13. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kutoa kumepewa umuhimu mara tatu zaidi ya upendo. Mara tatu zaidi. Sura ya 8, sura ya 9 Wakorintho wa pili, jumla ni mistari 39. Yote inazungumzia ukarimu wa kutoa na karama ya kutoa. Sura ya 13 Wakorintho wa kwanza, upendo, ina mistari 13. Kwa hiyo mistari 13 na mistari 24 jumlisha 15, 39. Maana yake kutoa kumehimizwa mara tatu zaidi kwenye hizi barua za Paulo mtume kwa Wakorintho kuliko upendo. Nataka kukwambia kutoa kunathibitisha ya kwamba unapenda. Unavyotoa zaidi inathibitisha ya kwamba umependa zaidi. Unavyotoa zaidi inathibitisha ya kwamba unathamini zaidi. Na kwa hiyo kama unataka kufanya agano la utajiri na Mungu, hakikisha unatoa, na kutoa huku ni kutoa kwa jinsi ya mbegu. Karibu kesho saa 12 asubuhi kwenye mwendelezo wa sehemu hii ya pili au jambo la pili la kufanya ili kuingia kwenye agano la utajiri na Mungu. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.